Moja, hakuna sheria yoyote itakayopitishwa na Bunge la Muungano ambayo itatumika Zanzibar mpaka sheria hiyo iwe ni kwa ajili ya mambo ya Muungano tu na ipitishwe kulingana na maelekezo yaliyo chini ya vifungu vya Katiba ya Jamhuri ya Muungano. 132(2) inasema sheria kama hiyo lazima ipelekwe mbele ya Baraza la Wawakilishi na waziri anayehusika. Na tatu inasema pale sheria ndogo inapoundwa kwa mujibu wa uwezo uliowekwa chini ya kijifungu cha kwanza na cha pili cha kifungu hiki, itatumika tu pale itakapotimiza shuruti zote zilizowekwa kwa matumizi ya sheria mama kama ilivyoainishwa katika kifungu hiki. Mheshimiwa Spika, nimesimama kuhusu taratibu kwa sababu naomba tuyasome na kuyapigia mstari sana maneno yaliyoko katika kifungu cha 132(1 yanayosema hakuna sheria yoyote itakayopitishwa na Bunge la Muungano ambayo itatumika Zanzibar mpaka sheria hiyo iwe ni kwa ajili ya mambo ya Muungano tu. Na maelezo yanaendelea. Sasa Mheshimiwa Spika, mambo ya Muungano yametajwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano kwenye nyongeza ya kwanza, nayo ni mambo 22. Ingelikuwa sikuhofia kupoteza muda ningeyasoma, lakini nadhani ili nisipoteze muda sina haja ya kuyasoma. Lakini hakuna popote katika orodha hii ilipotajwa kwamba kura ya maoni ni suala la Muungano. Na kwa hakika kwa sababu hiyo ndio maana Zanzibar ina sheria yake ya kura ya maoni ambayo ilipitishwa na bunge lako hili Mheshimiwa Spika, baraza lako hili Mheshimiwa Spika. Lakini zaidi Mheshimiwa Spika, hata lingelikuwa ni swala la Muungano, sheria hii ukiangalia imetungwa na kutiwa saini na Rais tarehe 30 Disemba 2013. Na sheria hii ukisoma ndani inasema kwamba itatumika kwa ajili ya kura ya maoni moja tu. Kwa hivyo inategemewa imalizike matumizi yake pengine ndani ya mwezi mmoja na nusu kutokea tarehe ya leo. Yamefanyika mengi Mheshimiwa Spika kwa sheria hii kabla ya kuletwa mbele ya baraza. Sasa cha ajabu tunachojiuliza ni kwamba inapoletwa leo, yale matendo yote ambayo yalishafanywa chini ya sheria hii, hata kama ingekuwa inahusu jambo la Muungano, yatakuwa yamepata uhalali kiasi gani? Mheshimiwa Spika, hiyo ni hoja ya nyongeza, lakini hoja ya msingi ni kwamba haihusu jambo la Muungano. Sasa Mheshimiwa Spika, niseme mapema kwamba chombo hichi cha Baraza la Wawakilishi ndicho nguzo ya wananchi wa Zanzibar, kama alivyosema aliyokizindua Rais wa pili wa Zanzibar Mheshimiwa Rais Aboud Jumbe Mwinyi kwamba hii ni ngome ya wananchi wa Zanzibar. Kwa hivyo tunadhani sisi wengine Mheshimiwa Spika, tusingependa kuona ngome hii inatumika kuhalalisha baraza hili kuvunja katiba ya Zanzibar kwa kuletewa sheria ambayo haihusu jambo la Muungano, tena kinyume na utaratibu. Mheshimiwa Spika, tuombe sana kwamba baraza hili lisitumike kuendeleza kazi ya udalali iliyokuwa imeanzia Dodoma katika Zanzibar, na tukatae chombo hichi, na nikuombe na wewe Mheshimiwa Spika, ukatae chombo hichi kutumika kufanya kazi hiyo ya kuwasaliti wananchi wa Zanzibar. Naomba sana Mheshimiwa Spika.
Mimi Mheshimiwa Jussa sijakufahamu. Unachohoji hapa ni hii sheria ya kura ya maoni kwamba si jambo la muungano, au haja inayokusudiwa kutumika sheria hiyo pia si jambo la muungano?
Mheshimiwa Spika, kama nilivyokisoma kifungu cha katiba ya Zanzibar inasema hakuna sheria yoyote itakayopitishwa na Bunge la Muungano ambayo itatumika Zanzibar mpaka sheria hiyo iwe ni kwa ajili ya mambo ya Muungano, si kwa ajili ya mambo ya kutekeleza haja za mambo mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nadhani swala la msingi ni kwamba kama nilivyosema, suala la kura ya maoni si suala la Muungano, na ndio maana Zanzibar ilitunga sheria yake ya kura ya maoni, na bila kutaka kuingia katika mjadala wa kwamba kinachokusudiwa kufanyiwa kazi na sheria hiyo ni kipi, ninachosema ule msingi wake ni sheria ambayo Zanzibar tayari ipo, na ndio maana tulifanya kura ya maoni hapa kwa kutumia sheria yetu ya Zanzibar. Tunaweza kuendelea kufanya kura ya maoni kwa kutumia sheria ya Zanzibar. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nasema hoja zangu ni mbili. Moja, Ni hiyo niliyosema kwamba suala lenyewe linalohusika si la muungano, na nikiangalia mambo ya muungano, Mheshimiwa Spika, yametajwa katika nyongeza ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Hapana swala la kura ya maoni humu. Na Mheshimiwa Spika, niseme kuna precedent ya chombo chako hichi, kwa sababu kuliwahi kuja masuala ya uvuvi wa bahari kuu katika chombo hichi, ikatungwa sheria na Bunge la Muungano, ikaambiwa itatumika Zanzibar, baraza hili likakataa na likataka marekebisho ya msingi, ndio baadaye ikaweza kutumika hapa katika kwa masharti maalum. Baraza hili pia, Mheshimiwa Spika, liko katika record ya kukataa sheria iliyoanzisha Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, kwa sababu masuala ya haki za binadamu na utawala bora hayakuwa masuala ya muungano. Ikabidi kutumika utaratibu maalum, sheria ile itakiwa ifanywe marekebisho, halafu ndio iletwe hapa. Sasa nasema utaratibu unataka kutumika hapa, ingelikuwa tu tunafanya kama tulivyofanya sheria ya mabadiliko ya katiba, ambayo ile ilikuwa inahusu swala la katiba ya muungano, ambayo ni biashara swala la muungano, ingelikuwa utaratibu ni sahihi. Lakini kutumbukiza jambo jingine kwa mlango wa nyuma na kutumia chombo hichi ngome ya wananchi wa Zanzibar kuhalalisha usaliti huo kwa mamlaka ya Zanzibar, Mheshimiwa Spika, hilo halikubaliki. Na hasa nasema haya, Mheshimiwa Spika, nikizingatia kwamba maelezo yaliyotolewa ni kwamba hakutakuwa na mjadala. Sasa ningeelewa kwamba kupeleka mbele ya baraza sheria hii kwa jambo la muungano hakuhitaji mjadala, kwa sababu katiba yetu iko wazi kwamba inaletwa mbele ya baraza. Lakini kwa swala ambalo si la muungano, kuwanyima wajumbe kwamba wasijadili ni kukitumia chombo hichi vibaya, Mheshimiwa Spika, na sisi baadhi yetu hatutakubali chombo hichi kikatumika dhidi ya maslahi.
Wacha tuwasikilize walioleta ombi hili ambao ni upande wa serikali, wanasema nini juu ya hoja hiyo. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na mimi kunipa fursa ya angalau kujibu yale ambayo Mheshimiwa Jussa ameyatolea anayotaka ufafanuzi. Mheshimiwa Spika, jambo ambalo linataka kuamuliwa kusema kweli kwenye hii process ambayo imeanza tokea tulipoleta sheria ya mabadiliko ya katiba. Process ile nzima ilikuwa inazungumzia utaratibu wa kupata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwenye orodha ya mambo ya muungano, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio ya juu kusema kweli. Sasa utaratibu wake tunafikiaje kupata hiyo katiba? Mheshimiwa Spika, utaratibu ulianza kwa kuletwa sheria hapa ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba, na sheria hiyo pamoja na mambo mengine iliorodhesha mambo matatu makubwa ambayo yanahitajika kufanywa ili tufikie kwenye kupata hiyo katiba mpya. Moja ni kuundwa kwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba ambayo ilifanyika na imemaliza kazi yake. La pili ilikuwa ni kuundwa kwa Bunge la Katiba, bunge maalum la katiba ambalo nalo limeundwa na limemaliza kazi yake. La tatu, Mheshimiwa Spika, ni huu utaratibu wa validation ya hiyo proposed constitution ambayo inatakiwa sasa kuridhiwa na wananchi kwa kura ya maoni. Sasa lile ambalo linataka kutumika, Mheshimiwa Spika, ni hilo, kufikia kwenye kupata hiyo katiba mpya. Na Mheshimiwa Spika, ukisoma ibara ya 64 ibara ya 4A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama pamoja na nguvu ambazo bunge limepewa za kutunga hizi sheria, inasema sheria hiyo iwe imetamka wazi kwamba itatumika Tanzania bara vile vile na Tanzania Zanzibar. Mheshimiwa Spika, sheria ambayo inawasilishwa hapa, ukisoma kifungu cha pili imeeleza hivyo na imeeleza dhamira yake kama inakusudiwa kufanya ni validation ya constitution, na itapomalizika sheria hii nayo imemalizika matumizi yake. Sasa haitakuwa sahihi leo, haitakuwa sahihi Mheshimiwa Spika, leo hapa tuseme huu utaratibu wa mwisho ndo haufai, lakini ile miwili yote iliyopita kufikia huko mwisho kuwe kunafaa. Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jussa, hebu kaa kwanza. Kaa kwanza Mheshimiwa Jussa. Mheshimiwa Jussa, kaa kwanza. Sasa waheshimiwa wajumbe, suala hili lilipoletwa katika kamati ya uongozi kwamba italetwa sheria mbele ya baraza hili kwa mujibu wa kifungu hicho cha 132(2), mimi nilielewa kwamba ni process kama alivyosema Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, process ambayo Mheshimiwa Jumbe inapaswa kusimama, lakini inaeleweka, na naomba radhi niseme nikiwa nimekaa. Na prosesi hiyo tunaelewa ilianzia kwa kuletwa sheria ya mabadiliko ya katiba kama alivyosema Mwanasheria Mkuu, na kama mtakumbuka sheria hiyo ililetwa na kuwekwa barazani hapa na Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria. Baada ya majibizano ya hapa na hapa, tunakwendaje, utaratibu upi, hatimaye tukakubaliana kwamba kinachotakiwa na katiba au kinachotakiwa hapa kufanywa ni kuweka mezani. Ndicho tulichokubaliana. Sasa jambo hilo likawekwa mezani hapa, na kwa maana hiyo sheria ya katiba ikaanza kufanya shughuli za muungano. Shughuli zimeendelea mpaka zilipofikia, na hatimaye ikabakia kazi moja, kazi ambayo ni kura ya maoni. Sasa hii kura ya maoni ni sehemu ya process ambayo hii inafanywa na wananchi, na imetajwa katika ile sheria ya mabadiliko ya katiba kwamba hatima yake jambo hilo itapigwa kura ya maoni. Mimi niliwahi kuulizwa na waandishi, ikaa sasa pana kitendawili, ama kuileta sheria hii hapa au kutoileta, na niliwaambia waandishi kwamba hapa ukitizama ile sheria ya mabadiliko ya katiba yenyewe ilikwisha taja kwamba hatimaye baada ya hatua zote zilikuwa zimepangwa kupita kwa mujibu wa sheria hiyo ilivyo, basi hatimaye kura ya maoni itafanyika. Lakini sasa kilichokuja hapa ikawa ni tofauti. Kama ile sheria ile ingekuwa yumo mle mle katika sheria ya mabadiliko ya katiba, basi kazi hiyo ingekuwa ndio imekwisha kuanzia pale sheria hiyo ilipopitishwa. Lakini sasa process hii iliendelee kama vile ilivyotajwa katika sheria ya mabadiliko ya katiba. Maana yake ile sheria ambayo imetungwa kwa ajili hiyo sasa nayo itabidi iletwe hapa, kwa sababu haikuwekwa pamoja katika sheria ile ya mabadiliko ya katiba ambayo ililetwa mbele ya baraza hili na Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria. Ndiyo mimi nikaruhusu kwamba jambo hili liletwe. Asubuhi hoja iliyokuwepo kwamba waziri alitaka kuileta moja kwa moja. Nafikiri kipindi kilichopita ilikuwa tumefanya hivyo, ila tatizo lilikuja ni kwamba ukitizama order paper ya asubuhi kulikuwa item ya kwanza taarifa ya spika, item ya pili hati za kuwasilishwa mezani. Sasa mtiririko wa hati ulikwenda mpaka kwa waziri wa nchi kwa mara ya pili kwa kutaka kuleta kuweka mezani sheria hii ya kura ya maoni. Mimi nikasema kwamba kwa kuwa hapa iko chini ya utaratibu wa hati za kuwasilishwa mezani, kinachohitaji sasa itokeze tena katika zile kazi zitatekelezwa kwamba sasa hapo jiwekwe iletwe mbele ya baraza rasmi.
Na tumeileta kwa title ile ile iliyomo ndani ya katiba ya Zanzibar, kwa sababu ukiangalia kanuni hakuna sehemu inayosema iletwe kwa utaratibu upi. Kwa kuwa hakuna utaratibu ulioonyeshwa pale, mie nikaelekeza tumieni title ile ile iliyoko ndani ya katiba, kwa sababu overall katiba ndiyo inayokuwa juu kuliko hata hizo kanuni. Kwa kuwa kanuni haikuprovide hapa, iletwe chini ya item ipi katika ile kifungu cha 27, basi mimi nikaelekeza mujibu wa maneno hayo hayo yaliyotumika ndani ya katiba, na ndio ikaletwa namna hii. Kwa hiyo mimi niliruhusu kwamba jambo hili liletwe mbele ya baraza hili kama vile ililetwa ile sheria ya mabadiliko ya katiba huko nyuma kwa utaratibu ule ule. Kuhusu hii miswada mingine ni kwamba kulikuwa na mambo ambayo utaratibu wa huko nyuma ilikuwa kuna mambo ambayo sisi tuliona kuna mambo yanayohitaji kurekebishwa katika hiyo tume ya haki za binadamu, utawala bora, na hiyo uvuvi wa bahari kuu. Tume ya haki za binadamu na utawala bora, ni kweli uletwa mswada ambao tumeujadili, tukajadili yale mambo ambayo sisi tunahisi yangezingatiwa mapema katika mswada ule wa tume ya haki za binadamu. Hili mchakato wake ulikwenda kwa mapana zaidi na ukaenda kutafuta maoni ya pande zote, hili la mabadiliko ya katiba. Nakumbuka hapa hata wajumbe sisi tulijiwa ili kutoa maoni yetu juu ya jambo hilo. Kwa hiyo ile jambo la msingi lilipata maoni ya mapema ya pande zote mbili, lakini kwa kuwa sheria ile inatungwa kule na kuna masharti ya kifungu chetu hichi kinachosema kabla ya kutumika iletwe hapa, ndio ikaletwa. Mheshimiwa Bakar akaiweka mezani hapa, na hii ambayo ni process ile ile moja, kwa kuwa imetengenezwa sheria tofauti na ndio imeletwa, lakini otherwise ingekuwa imo katika sheria ile ile ya mabadiliko ya katiba, basi kazi hii ingekuwa imekwisha na leo tusingekuwa tunaulizana kuileta hapa au kutoileta. Kwa hiyo mimi kusema kweli nimeiona hivyo kwamba tuilete hapa kwa sababu imewekwa sheria tofauti na haikuwa sehemu ya ile sheria ya mabadiliko ya katiba. Msemaji, unasemaje zaidi?
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwamba unatoa maelezo ya kina na mimi nasikiliza kwa makini sana, lakini nasikitika kwamba sikubaliani na tafsiri hiyo. Na niseme kitu kimoja, Mheshimiwa Spika, mwanasheria mkuu ni mshauri wa sheria wa serikali, si mshauri wa sheria wa baraza. Kwa hivyo anaweza akabakia na maoni yake na serikali akabakia nayo, si katika chombo hicho. Na hilo Mheshimiwa Spika, nimeomba nitahadharishe katika katiba yetu kifungu cha 56 inasema mwanasheria mkuu ndiye atakayekuwa mshauri mkuu wa kisheria kwa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, na atatekeleza shughuli nyingine zote za kisheria zitazopelekwa kwake au atakazoagizwa na rais au kwa mujibu wa katiba hii au sheria nyingine zozote. Hatujawahi kupitisha sheria wala ndani ya katiba inasema kwamba mwanasheria mkuu ni mshauri wa sheria wa Baraza la Wawakilishi. Baraza la Wawakilishi lina mkuu wake wa idara ya sheria ambaye ni mshauri wake itapohitaji ushauri wa kisheria. Kwa hivyo tafsiri yake abakie nayo mwenyewe Mheshimiwa Spika. La pili Mheshimiwa Spika, niseme kwamba nashukuru kwamba katika maelezo yake kanukuu kifungu cha 64(4)(a) kinachosema kwamba sheria yoyote iliyotungwa na bunge kuhusu jambo lolote haitatumika Tanzania Zanzibar ila kwa mujibu wa masharti yafuatayo. Na A aliyosoma yeye akasema sheria hiyo iwe imetamka wazi kwamba itatumika Tanzania bara na vile vile Tanzania Zanzibar, au inabadilisha, kurekebisha au kufuta sheria inayotumika Tanzania Zanzibar. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nimefurahi kama kitaja kifungu hichi kwa sababu hizi sheria mbili nilizozitolea mfano zilikuwa na kifungu kama hichi kinachosema kwamba zitatumika Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, na bado chombo hichi kikaweka precedent, utaratibu kwamba ilizikataa, kwa sababu kwanza nyingine hazikuhusu mambo ya muungano, lakini hata zile zinahusu mambo ya muungano ilitaka marekebisho kama ulivyotoa maelezo Mheshimiwa Spika. Sasa Mheshimiwa Spika, bado narejea katika hoja yangu ya msingi kwamba sheria hii ya kura ya maoni haihusu jambo la muungano. Mheshimiwa Spika, hoja kwamba huu ni sehemu ya utaratibu unaokamilisha mfumo uliowekwa wa kupata jambo la muungano ambao ni katiba ya muungano, kwa hivyo inaifanya kwa jambo la muungano, sikubali kwa msingi wa chombo chako hichi hichi chini ya uongozi wako mwenyewe Mheshimiwa Spika, ishai kukataa utaratibu huo. Na natoa mfano Mheshimiwa Spika, masuala ya bahari kuu yaliwahi kutungiwa sheria ikaandikwa hivi hivi kwamba itatumika Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Ilipokuja sheria ya Merchant Shipping Act, sheria ya usafiri baharini, sheria nyingine ambayo baraza hili ilikataa, na kuna waraka mzuri sana umeandikwa wa uchambuzi na msomi wetu mmoja hapa, ukimnukuu kazi kubwa aliyofanya Mheshimiwa Haji Omar Kheri, Mheshimiwa Ali Juma Shamuna, Mheshimiwa Abubakar Khamis Bakari, Mheshimiwa Haji Faki Shaali, wakati huo watatu miongoni mwa, nadhani wote wakati wote walikuwa backbenchers, jinsi gani walishupalia kuikataa kwa sababu haina maslahi na Zanzibar na ikataka marekebisho. Kwa hivyo, lakini ingelikuwa sheria ile inatafsiriwa kama inavyotaka kutafsiriwa hii kwamba inahusu usafiri wa baharini wakati bahari tayari ishaingizwa katika masuala ya muungano, kwa hivyo haikuwa na haja ya kufanywa vinginevyo ndani, wasingepata haki ile ya wao kujadili na kutoona na kuikataa mpaka kufanya marekebisho yalikuwa yamefanyika. Vivyo hivyo kama ulivyosema punde Mheshimiwa Spika, kwa sheria ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, vivyo hivyo kwa sheria ya uvuvi wa bahari kuu. Sasa nashangaa kwamba ile sauti tuliokuwa nayo katika kusimamia haki za Zanzibar leo na baraza hii tunataka kuisaliti na kutumika kuhalalisha udalali dhidi ya Zanzibar. Hilo Mheshimiwa Spika haliwezi kubalika hata siku moja. Maana sasa kwa msingi ule ule kwamba ingelikuwa jambo moja linakamilisha hatua jambo jingine, kwa hivyo ichukuliwe kwa ujumla wake, basi tusingekataa sheria ya usafiri wa baharini hapa pamoja kwamba, lakini tukaikataa kwa hoja kwamba haikidhi maslahi ya Zanzibar na kwamba lile swala si la muungano, na ndio maana baada yake baraza lako hili hili tena Mheshimiwa Spika likatunga sheria ya Zanzibar ya Maritime Transport Act kama sheria parallel ili itumike Zanzibar kwa jambo lile lile. Kwa nini tusikubali pale? Kwa msingi huo nasema kwa hili Zanzibar imeitangulia Jamhuri ya Muungano, ishatunga sheria yake ya kura ya maoni. Sasa Mheshimiwa Spika, kinachoonekana na wananchi wa Zanzibar wanakishuhudia hichi ni undumila kuwili katika baraza hili kwa baadhi yetu. Na inasikitisha sana wananchi wa Zanzibar wanapoona viongozi wa leo wa Zanzibar wanashindwa kufuata nyayo za wenzao na kusimamia haki za Zanzibar. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nasema tafsiri ya mwanasheria mkuu inaweza kubakia ni yake, lakini si mshauri wa baraza. Mimi nasema Mheshimiwa Spika, kura ya maoni mtu aniridhishe kwa kunionyesha kwamba wapi katika orodha ya mambo ya muungano yaliyomo katika nyongeza ya kwanza katiba hii ni jambo la muungano. Akiniridhisha hili nitasema sasa hivi Mheshimiwa mwanasheria mkuu au mwingine yoyote awasilishe swala hili. Lakini kwa vingine vyote Mheshimiwa Spika, sisi hatutakubali kuwa sehemu ya usaliti wa Zanzibar. Hata
Spika akisimama, wengine wote mnakaa, ili hatimaye aseme nani aseme, na ndio moja kati ya kazi ya spika. Sasa ninachosema kabla sijamruhusu mjumbe mwingine naye kutoa maoni, ili hatimaye sasa tufikie mwafaka jambo hili tulifanyeje. Nadhani kuna jambo moja kidogo nasikitika kwamba inawezekana ikawa kuna misleading kidogo ulipolinganisha Mheshimiwa Jussa, suala la usafiri wa bahari, usafiri baharini ni kweli na uvuvi unafanyika baharini, lakini vitu hivi ni tofauti kabisa. Kweli bahari ndiyo hiyo hiyo, lakini usafiri wa baharini na uvuvi sasa haidhuru, kwenye uvuvi tunakwenda huko kuwafata samaki waliko, lakini usafiri ni kuchukua abiria au mizigo ukaipeleka sehemu moja kwenda nyingine. Sasa nadhani hiyo haina uhusiano. Tunachozungumza hapa kwamba process ile Haya, usafiri baharini na suala la uvuvi wa bahari kuu. Bahari kuu. Hebu
Bunge la Jamhuri ya Muungano kuhusu bahari kuu, si uvuvi. Uvuvi nilitaja mwanzo katika sheria nyingine. Kuna sheria ya bahari kuu kama bahari kuu, Exclusive Economic Zone Act, ambayo ilipitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano, ambao ungetegemea mambo yote yanayohusu bahari yameingia mle, lakini bado baraza hili likaweka principle yake ya kukataa ilipokuja aspect ya usafiri kwamba haihusiani na sheria ile.
na ile nyingine Mheshimiwa Jussa tukumbushe.
Hoja yangu ni hiyo, Mheshimiwa Spika.
Nasema ile sheria nyingine ipi? Hebu tukumbushe.
Nazungumza tena Mheshimiwa Spika, mfano nilioutaja, kwa sababu hoja iliyojengwa hapa ni kwamba sheria hii inakuwa halali kwa jambo la muungano kwa sababu inakamilisha jambo jingine linalohusu jambo la muungano. Nasema kama hoja hiyo ni sahihi, basi Bunge la Muungano kwa kifungu hicho cha 64(4)(a) ilitunga sheria ya bahari kuu, sio uvuvi, sheria ya bahari kuu, Exclusive Economic Zone, na baadaye kwa kutumia sheria hiyo hiyo ikatungwa sheria nyingine ya Merchant Shipping Act, sitaki kufahamu mjadala wa swala ambayo ilikuwa inahusiana na swala hilo.
Maana nini hiyo?
Sasa mheshimiwa, hoja yangu isipelekwe kwingine katika kupotoshwa. Hoja yangu ni kwamba kama suala la Merchant Shipping Act, usafiri wa bahari, pamoja na kuhusishwa na sheria ya bahari kuu, Exclusive Economic Zone, baraza hili liliona kwamba halihusiki na linapaswa kulinda haki za Zanzibar. Kwa nini leo kwa suala kama hilo jingine, kwa suala linalohusu katiba, lakini kuna maoni ambayo si swala la muungano inataka kulazimishwa kwamba hili lichanganywe pamoja tu? Kwa hiyo wakati tulikataa kuchanganya pamoja, tukakubali tu tukapelekwa, tulisimamia kidete kwa tuna haki yetu. Kwa hiyo katika hili tutaka kuburuzwa, hatuwezi kukubali Mheshimiwa Spika hata siku moja.
Mimi nadhani na wala sio sahihi kusema hatuwezi kukubali. Labda ujisemee upande wako na kama kuna wengine. Lakini kwanza ni mruhusu Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, halafu atafuata Mheshimiwa Dr. Mwinyi, na hatimaye tutaona tunakwenda vipi. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu.
Mheshimiwa Spika, hayo yote ambayo yanaelezwa hapa Mheshimiwa Spika yalikuwa yaelezwe wakati tunatengeneza mswada huo kusema kweli. Mheshimiwa Spika, ukisoma
Mheshimiwa Jussa, wakati unaachiwa kuzungumza, wengine wote kimya. Nawe tafadhali nyamaza, tumsikilize tuliyempa nafasi kuzungumza. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu.
Mheshimiwa Spika, ukisoma ibara ya 66 ibara ndogo ya kwanza C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna wajumbe watano ambao wanaliwakilisha baraza hili ndani ya bunge ya baraza, ndani ya bunge. Mheshimiwa Spika, nini maana yake? Maana yake sheria hizi zote zinapopitishwa, haya ambayo leo yanahojiwa hapa yalikuwa yahojiwe kipindi kile. Mheshimiwa Spika, haiwezekani sheria hii ipitishwe na chombo hichi kiwakilishwe, halafu leo tusimame hapa tuseme hatukubaliani na yale ambayo yamepitishwa. Mheshimiwa Spika, huo sio utaratibu mzuri kusema kweli. Na hayo yote kama hili lilikuwa halihusu jambo la muungano, basi ilikuwa tuwaeleze hayo mwanzo, Mheshimiwa Spika, lakini imepitishwa na tumewakilishwa na umepita. Na kama mimi ambavyo nilishasema, Haiwezekani tukamilishe taratibu mbili alafu tuje kukataa kwenye taratibu ya mwisho, Mheshimiwa Spika, kusema kweli, na hutoweza kutumia sheria ya kura ya maoni ya Zanzibar iliyotungwa na Baraza la Wawakilishi kuamua katiba ambalo ni jambo la muungano. Mamlaka hayo hatuna, Mheshimiwa Spika, kusema kweli, na ndio maana ikatungwa sheria hii. Sasa hayo yote, Mheshimiwa Spika, kila mjumbe ana haki yake ya kusema, ndio demokrasia yenyewe, Mheshimiwa Spika, kusema kweli. Lakini at the end of the day kilichowekwa hapa, Mheshimiwa Spika, ni kutimiza sasa yale masharti ya kifungu cha 32(2) cha katiba ya Zanzibar. Sasa mtu aseme bana, utaratibu uwe hivi uwe hivi, hayo ni mambo mengine, lakini kama kutimiza na kama kumaliza process, Mheshimiwa Spika, ni sahihi kwa sheria hii kuwasilishwa mbele ya baraza hili, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Dr. Mwinyi, Waziri wa Nchi, Ikulu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kumradhi, naomba sana kama mheshimiwa ana hoja ajibu hoja, asitoe lugha ya kutukanana, kukashifiana. Anapozungumza tusifanye udalali. Panafanya udalali ndani ya baraza hili. Kwa hiyo mimi kabla Mheshimiwa Spika sijaendelea, namuomba sana Mheshimiwa Jussa afute maneno aliyoyasema mbele ya baraza hili na atuombe radhi.
Mimi nadhani tuendelee na hoja iliyopo ili tuone jambo hili tunalimaliza. Hii suala la kufuta tutalishughulikia baadaye. Endelea.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa busara zako. Asubuhi nilitaka mwongozo wa Spika na mkononi nilikuwa na Hansard ya Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Abubakar Khamis Bakari. Huyu hapa. Hansard hiyo ya kikao cha kwanza tarehe 13 Juni mwaka 2012, kikao cha saa 3 asubuhi, na wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika ulikuwa kwenye kiti. Katika hati za kuwasilisha mezani, hati ya kwanza isiwasilishwa na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, na hati ya pili akiwasilisha Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria. Naomba nisome yale maelezo yaliyomo kwenye Hansard. Mheshimiwa Spika, kwa idhini yako naomba kuwasilisha mezani sheria ya mabadiliko ya katiba sura ya 83, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kabla sijawasilisha, Mheshimiwa Spika, naomba kwanza niseme yafuatayo. Kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwa wazima na wenye afya. Kidogo kuna mambo mengi alizungumza humu kuhusu related na ile sheria, lakini sasa mimi nakwenda kwenye moja kwa moja kwenye substance yenyewe ya swala hili. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 132 kwenye mabano 2 cha Katiba ya Zanzibar kinasema hivi, naomba kunukuu: sheria yoyote iliyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano ambayo itakuwa inatumika kwa Tanzania nzima, basi sheria kama hiyo ni lazima ipelekwe mbele ya Baraza la Wawakilishi na waziri anayehusika.
Nafunga kwenye mabano, full stop. Na kazi hiyo ilifanywa asubuhi leo hapa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais. Naendelea kumkoti Mheshimiwa Bakar. Mheshimiwa Spika, Waziri wa Katiba na Sheria. Mheshimiwa Spika, kupelekwa mbele ya baraza maana yake ni kuweka hati hiyo mezani. Ni kwa madhumuni ya waheshimiwa wawakilishi wapate taarifa ya jambo husika. Kwa mfano, Bunge la Uingereza walitafsiri neno hili kuingia hata pale linapowasilishwa hati inayohusika afisini kwa katibu tu, na baadaye katibu akazigawa kwa wajumbe wake. Lengo kubwa ni kupata taarifa kwa wajumbe. Hichi ndicho kiini cha kifungu cha 132 kwenye mabano 2 ambacho kilitiwa kwa makusudi na waandishi wa katiba ya Zanzibar waliokusudia kuliondoa tatizo lile lilokuwepo la Tanzania bara kutunga sheria za muungano bila hata upande wa pili wa muungano kujua kuna nini. Naona vumilie dakika moja tu mwingine, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, la pili muhimu ni kuelewa kujua kuwa Baraza la Wawakilishi halina mamlaka hata kidogo ya kujadili masuala yanayohusu muungano. Hansard ya Mheshimiwa Bakar, Hansard ya Mheshimiwa Waziri wa Katiba ya Mapinduzi ya Zanzibar na Sheria wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar anasema hivi, Hansard hii hapa. Naomba niendelee. Hayo ni mamlaka ya Bunge la Jamhuri kama kifungu cha 64 kwenye mabano 3 cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano kinavyotaka. Mheshimiwa Spika, namalizia. Kwa sababu hizo, Baraza la Wawakilishi kinachotakiwa ni kupewa taarifa hiyo bila kujadiliwa, kwa sababu Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Spika, halina mamlaka ya kujadili. Hata ikiwa itajadiliwa, bunge halimiliki kuchukua maoni ya chombo chengine chochote. Naomba nimalizie sehemu tu hii ya Mheshimiwa Abubakar. Sasa mimi pointi yangu, Mheshimiwa Spika, tulikwenda vizuri tokea mwanzo ilipokuja wazo lile, tukajadili katika mitaa yetu muona mpaka chombo chetu katoa maoni, tukamaliza, tukaenda Bunge la Katiba. Viroje leo kwamba tunakwenda kwenye kura ya maoni tena iwe ni makosa kwa haya haya na ambayo tumepitisha hapa hapa, tumekwenda vizuri. Mimi nafikiri Mheshimiwa Spika, kama kuna ajenda nyingine ya mtu mwenyewe iwe ajenda yake, lakini kwa utaratibu tuliojiwekea ndio huu ambao sana.
Waheshimiwa wajumbe, Mheshimiwa Jussa, Mheshimiwa Hamza, hebu tukae. Unajua kinachobishaniwa hapa ni jambo ambalo spika ameelekeza kwa mujibu wa kanuni ya 27(4) ameelekeza. Kwa hiyo jambo hili ambalo spika ameelekeza linabishaniwa kwamba lisingeletwa. Sasa spika ndio kishaleta, na mimi sisemi kwamba lazima tukubali kwamba tuwe tumeleta, muamue nyinyi kwamba ni sawa kwamba mimi nimeagiza hivyo au la. Sasa nataka hii hoja hii tufikie pahala, kwa sababu kwa hili mimi mtazamo wake nasema ni mtiririko mmoja na process ile ya mwanzo, na ndio maana nikakubali kwamba jambo hili kama katiba ileteni kwa mtiririko ule ule kama ilivyotajwa na katiba kupeleka ndani ya baraza. Hili linapingwa.
Spika kaelekeza sivyo juu ya hili, basi mimi nitawahoji. Mkiniambia kwamba wengi kweli wewe umefanya sivyo, Mheshimiwa Spika, tutaondoka hapa. Lakini mkisema kwamba ni sawa, basi nimwambie mwanasheria mkuu kwa niaba ya waziri alete hapa, kwa niaba ya serikali au alete hapa mezani kama maelekezo yalivyo, kwa sababu hili jambo nimeelekeza mimi kama spika kwa mamlaka chini ya kanuni ya 27(4). Ukiangalia itasema hivi. Kwa hiyo baada ya hayo, mimi waheshimiwa wajumbe, sasa nataka niwahoji. Nataka niwahoji Spika, waheshimiwa wajumbe, spika akisimama basi wengine tukae. Tukae. Waheshimiwa tukae. Spika akisimama utaratibu, wengine tunakaa. Nasema ni mimi spika ndiyo nilielekeza kwa jambo hili liletwe kwa title hii iliyopo kwa mujibu ilivyotajwa na katiba hii, kwa mujibu ilivyoletwa na katiba hii. Sasa hili tunapingana nalo. Mimi nataka niwaulize, nataka niwahoji wale wanaokubaliana, wale wanaokubaliana. Waheshimiwa, naomba radhi, nawaomba radhi sana.
Mheshimiwa wajumbe, labda Mheshimiwa wajumbe mie nikae. Waheshimiwa wajumbe, labda mie nikae, kumbe mnaniiga nikisimama na nyie mnasimama. Kwa hiyo nashukuru, kumbe nikikaa na nyie mnakaa, nawashukuru sana. Inavyoonekana hatutaki tupige kura. Inavyoonekana suala kwamba tupige kura tusubiri basi, tusubiri. Inavyoonekana hili ambalo tunaona si sahihi spika kuleta hapa, tusipige kura. Kama tusipige kura, basi hoja ya spika kwamba iletwe, maana yake inabakia pale pale. Na kwa maana hiyo mie ni mruhusu AG awasilishe hapa. Mheshimiwa AG, karibu.
Mheshimiwa Spika, kifungu cha 132(1) cha Katiba ya Zanzibar kinaweka sharti kwamba hakuna sheria yoyote itakayopitishwa na Bunge ambayo itatumika Zanzibar mpaka sheria hiyo iwe ni kwa ajili ya mambo ya muungano tu na ipitishwe kulingana na maelekezo yaliyomo chini ya vifungu vya Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Mheshimiwa Spika, endapo masharti hayo yatatimia, kifungu cha 132(2) cha Katiba kinaweka sharti kwa waziri husika kuileta sheria hiyo mbele ya Baraza la Wawakilishi. Mheshimiwa Spika, leo asubuhi kwa mujibu wa orodha ya shughuli za leo, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, tayari amewasilisha mezani sheria ya kura ya maoni namba 11 ya mwaka 2013. Kwa msingi huo, Mheshimiwa Spika, naomba nichukue fursa hii kwa niaba ya waziri husika ambaye ni Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, na kwa masharti ya kifungu cha 132(2) cha Katiba ya Zanzibar kusema rasmi kuwa sheria ya kura ya maoni namba 11 ya mwaka 2013 iliyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzingatia masharti ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa imewasilishwa rasmi barazani. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Kae. Bado kuahirisha kikao. Waheshimiwa wajumbe, Waheshimiwa wajumbe, mimi naomba tukae tuahirishe kikao. Kubali atoke. Kubali. Kubali. Tupatieni. Wacheni aende. Haya. Waheshimiwa wajumbe, naomba Waheshimiwa wajumbe, wale waheshimiwa, hebu tutulie. Wale waliopokea sheria hii, waheshimiwa waliopokea sheria hii wanyanyue mikono. Waliopokea sheria hii wanyanyue mikono. Wanaokataa kupokea sheria, waheshimiwa, sasa kikao hichi naahirisha hadi kesho siku ya Alhamisi saa 3 za asubuhi.
Naam, mtazamaji wa ZBC, mambo yalikuwa kama hivyo mnavyoona katika ukumbi huu wa Baraza la Wawakilishi jioni hii ya leo, ambapo kulikuwa na sheria ya kura ya maoni nambari 11 ya mwaka 2013 ya Jamhuri ya Muungano kwa mujibu wa kifungu 132 mabano 2 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Lakini kulikuwa na sauti ya fahamu kama ambavyo wengi wenu mlivyoshuhudia, ambapo Mheshimiwa Jussa aliibua hoja kwamba Sheria hii isingewezekana kuwasilishwa hapa katika Baraza la Wawakilishi. Lakini pia baadhi ya wajumbe kupitia serikali hususan mwanasheria mkuu aliweka mambo sawa hapa na kufafanua zaidi, na pia Mheshimiwa Haji Makame naye pia alifafanua zaidi, ikiwa ni pamoja na Mheshimiwa Spika Mheshimiwa Pando alisoma sheria hii na kupitishwa na baadhi ya wajumbe. Lakini pia bado kuna utatanishi ambapo bila shaka hapo kesho panapo majaliwa asubuhi kitu gani kinaendelea. Mheshimiwa Spika amelazimika kuahirisha kikao wakati huu wa jioni kabla ya muda kutokana na huo mtafaruku uliotokea. Basi kwa niaba ya wenzangu wote, mimi Mwanakheri Maulid, hatuna la ziada. Hatuna budi kuwaaga hadi kesho panapo majaliwa saa 3 kamili za asubuhi katika ukumbi huu wa Baraza la Wawakilishi. Kwenu Karume House.
Kutupa